Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, yani hii ni dharau ya hali ya juu, au tunaweza kusema kwamba wadau wa game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava wanaweza kaielezea kama vile ni matusi moja kwa moja. Hii imejitokeza mara tu baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaonekana kimemlenga Harmonize, lakini tunaweza kusema kwamba kama umefuatilia hii issue kwa muda mrefu na kama pia vile vile uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kabisa kwamba hizi issue alizianzisha mwenyewe Harmonize. Harmonize ndiye alianzishaga hii issue kwa sababu kama unakumbuka vizuri, Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye ndiye aliye inspire watu wote hapa Tanzania au hapa Dar es Salaam, mastaa wote kununua Range Rover. Yani Harmonize yeye ndiye aliyefanya Range Rover zianze kutrend hapa Bongo, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba ni wazi kulikuwa kuna hiyo possibility kwamba ni kweli, kwa sababu tokea Harmonize alivyomnunuliaga Kajala Range mbili, tukaona kila mwanadada akawa anajinunulia Range au kila mtu akawa anamnunulia mpenzi wake Range kama zawadi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini Harmonize hakuishia hapo, akadai kwamba kama msanii yoyote yule wa Afrika Mashariki hajawahi kumiliki Range Rover, basi yeye anamchukulia hayupo hata katika level ya mtoto wake, yani hawezi kuzungumza naye, yani hawezi akazungumza na msanii ambaye hana Range Rover. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikizungumzaga mpaka tukazungumziaga issue hiyo hiyo ambayo Khaligraph pia alireact kuhusiana na hiyo situation akiwa yuko kule Kenya. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, this time around bwana, kuna jambo lingine ambalo limekuja kuhappen hapa Bongo ambapo Zuchu bwana amenunua Range Rover. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba sasa hivi hapa kweli kabisa kama vile ambavyo Harmonize alivyosema kwamba yeye ameinspire watu wengi sana sasa hivi kumiliki Range Rover hapa town, ni kweli, kwa sababu ukiangalia tu unaona kabisa kwamba ni wazi kwamba sasa hivi kweli kila mtu ananunua Range. Ukiangalia Esma Platnumz amenunua Range Rover, Juma Lokole amenunua Range Rover, Shishikiki amenunua Range Rover, bila kusahau sasa hivi karibuni ni kwamba Kajala na Range Rover, Harmonize na Range Rover, almost kila celebrity hapa Bongo sasa hivi ana Range Rover. Sasa Zuchu na yeye pia amenunua Range Rover hivi karibuni, kitu ambacho kime make headline sana mitandaoni. Yani hiyo issue ya Zuchu kununua Range Rover bwana imetrend kweli kweli. Sasa Diamond ametia neno kuhusiana baada tu ya Range Rover kununuliwa na Zuchu, kwa sababu tokea alivyonunuaga Harmonize na Juma Lokole ni kwamba tunaona kama vile sasa hivi Range Rover zimekuwa zinamilikiwa sana na watoto wa kike, kwa sababu Irene Uwoya ana Range, Sishikiki ana Range, Esma ana Range, Zuchu naye pia amenunua Range, Kajala ana Range. Yani wadada wengi sana wanamiliki Range Rover hapa Bongo. Sasa hicho kitu kilichojitokeza ni kwamba Diamond bwana ametia neno kuhusiana na hiyo issue. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz amezungumza vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni dongo ambalo lilikuwa pia linamhusu Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond bwana ameandika kwamba unajua, sorry, nataka nikusikilizishe, nataka nikuelezee hapa Diamond alivyoposti kupitia Insta story yake. Ameposti video ya Zuchu akiwa anapanda katika Range Rover yake hiyo mpya kabisa, ndinga fulani hivi kali tu, nyeusi. Diamond ameandika hivi: unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu. Umeona? Zuchu bwana kanunua Range Rover fulani hivi kubwa, yani sio zile ndogo ndogo kama za wakina Juma Lokole, hapana, huyu amenunua ndonga. So ameandika hapa Diamond kwamba unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu, naomba kuanzia leo nirasimishe. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi. Nirasimishe rasmi kwamba Range ni gari maalum kwa ajili ya Queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Umeona? Queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Nimekutajia wasichana ambao wana range kama nilivyokuambia, lakini pia nilimsahau Nandy, Zamaradi Mketema na wengine kibao. Yaani in short ni kwamba kweli wasichana wengi sana sasa hivi hapa town wana range. Sasa hii issue ya Diamond kusema kwamba yani Zuchu amemfanya yeye Diamond atembee kifua mbele na ameomba arasimishe kwamba rasmi kwa sasa Range ni gari ambazo ni gari za maqueens wote wapambanaji Hapa mjini. Sasa hapo ndipo watu wameona kama vile hili ni tusi kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye alikuwa anajitamba na Range hapa town. Sasa Diamond kusema kwamba yeye amezirasmisha kwamba gari hizi za Range rasmi kwa sasa hivi ni gari za wanadada au maqueens wapambanaji hapa town wakiongozwa na Zuchu. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize naye pia ni queen au ni aje? Hiki ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kama vile disrespectful kwa Harmonize. Watu wengi sana kiukweli wamekuja juu kuhusiana na hii issue, na kuna page kadhaa zimeripoti hapa. Kuna page hapa bwana zimemind kweli kweli kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekisema, lakini kuna page pia zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna page hapa ameripoti kwamba Range ni gari ya Queens wote wapambanaji mjini. Umeona? Ujumbe ameuandika Diamond kwa Zuchu baada ya kuvuta gari mpya aina ya Range Rover. Diamond ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu, naomba kuanzia leo nirasmishe rasmi kwamba Range Rover ni gari maalum kwa maqueens wote wapambanaji hapa mjini wakiongozwa na Zuchu. Hayo ni maneno ya Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini pia vile vile kuna page nyingine kuhusiana na hicho kitu ambacho Diamond ameandika bwana. Kuna page hapa imekuja imesema kwamba wala sina maneno mengi zaidi ya kuwashauri tu, msizime data, maana Konde ana type. Watu wanasema kwamba yani huyu amesema kwamba yeye anawashauri tu kwamba watu wasizime data kwa sababu Harmonize anatafuta kitu cha kumjibu Diamond kwa sasa. Of course obviously Harmonize hawezi akaiacha hii ipite tu kwa sababu hii lazima itakuwa imemfikia na imemkera. Uwezo ukasema kwamba Range ni gari za maqueen wakati watu wametoa hela zao kununua gari kama hizo, na ni watoto wa kiume hapa town wamehaso kununua mipira kama hiyo. Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa huko mitandaoni bwana watu wamekuja juu kweli kweli. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimekuja baada ya Diamond kuandika hivyo kwamba Range Rover ni gari za maqueens hapa town. Kuna jamaa amesema kwamba leo ndio nimekuja kugundua kwa nini watu hawakosagi maneno. Sasa ngojeni muone Harmonize atakachomjibu huyu jamaa. Kwa mtu mwingine anasema alafu ya Zuchu ni kali na sio kama za hizo nyingine ambazo watu wamenunua bei ya nyanya. Yeah, of course range ya Zuchu ni zile kubwa. Unajua kuna range zile ndonga alafu kuna range vile range baby vidogodogo. Sasa huyu Zuchu amenunua ndonga kweli kweli, bonge moja la range. So okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba wako kasi au kisa Konde alisema kwamba huna range, kama una range usimuongeleshe, na hao pia wanaanza kumchokoza kwa njia nyingine. Huyo ni mtu mwingine amekuja kuweka hapo maoni yake. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba gari za kike mwamba hajaongopa kabisa, yani yuko sahihi. Okay. Sasa ukizungumzia Range bwana, uwezo ukasema kwamba Range ni gari za kike, sawa? Range bwana sio gari ya kike kabisa, Range ni gari ya kiume kama unavyoiona. Kwa hiyo haya maneno ya kusema kwamba Range ni gari za kike, ujue tu kwamba hizi ni kashfa tu za hapa na pale, ni mambo ya muziki. Hivi ndivyo game ilivyo bwana, lazima game ichangamke. Na hivi ndio vitu ambavyo pia wabongo wanapenda. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba Range kama Range in general sio gari ya kike, labda Nissan Dualis hivi unaweza kusema kwamba gari ya kike, lakini sio Range. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba Diamond kweli alikuwa amelenga hii issue kama vile kutupa maneno ya shombo kwa Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.